Haya, nini kinaendelea Hollywood? Mimi ni Idi Ligongo na hili ni Zulia Jekundu na VOA Swahili.
Happy birthday to you.
Miaka 25 ya kuzaliwa kwa Taylor Swift ilikuwa ya aina yake pale Malkia wa Soul alipomwimbia Happy Birthday. Otea basi ni nani katajwa mwanamke wa mwaka wa Billboard, yani Woman of the Year? Msimu wa tuzo huko Hollywood na ya kwanza kabisa katika orodha ni Golden Globe. Bila shaka utakuwa unataka kujua ni movie gani zinazoshindaniwa. Fuatilia Zulia Jekundu. Na jarida la People's Magazine wiki hii linasherehekea tuzo yake ya kwanza kabisa, na Nick Cannon alionekana mwenye furaha siku za karibuni. Kwa nini? Nitakueleza basi hivyo punde.
When you're famous, no one looks at you as a human anymore. You become the property of the public.
Queen Bey ama Beyonce katika hali ambayo hujawahi kumuona kabisa, ametoa movie fupi ya dakika 11 akisherekea mwaka mmoja wa albamu yake inayoitwa Beyonce, ambayo imeelezea maisha yake pamoja na kazi zake za uimbaji wa muziki.
I've always been very choosy about what I do with my body and who I want to share that with. But there's nothing more exciting about having a witness to your life.
Show them what we're capable of.
Kinyang'anyiro cha tuzo za Golden Globe kwa mwaka wa 2015 kinazidi kuvutia sana. Michael Keaton akiongoza kwenye uteuzi ikiwa ni mara 7, huku movie ya Boyhood na The Imitation Game zikiteuliwa mara 5 kila mmoja. Lakini kinachostaajabisha zaidi ni katika picha bora pale Birdman ikiwa inashindana na St. Vincent Grand Budapest Hotel na kuingia kwa mshangao. Basi movie ya Pride, tuzo za Golden Globe zitafanyika Januari 11 hapo mwakani.
Action. Hey, I'm Nick Cannon, your host for the very first People Magazine Award. Who's gonna be there? Sexiest man in the world? Check.
Nick Cannon alionekana nyuma ya pazia la utayarishaji la televisheni ya NBC akijifua kwa ajili ya tuzo za People's Magazine, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kutangazwa kuwa MC, huku ikidaiwa Mariah Carey hivi sasa anazidi kutumbukia katika wimbi la upigaji kilaji kwa nguvu mno ili kupunguza msongo wa mawazo wa talaka yake na mumewe Nick, ambaye pia ni host wa America's Got Talent, na kipato chake hivi sasa kinazidi kwenda juu.
This sick beat. I want you coming over, baby. We can shake, shake, shake.
Siku yake ya kuzaliwa mwanadada Taylor Swift akitimiza robo karne, yani miaka 25, ilikuwa bomba mbaya kwa mshindi huyo wa tuzo za Grammy, huku akitangazwa mwanamama wa mwaka wa Billboard, yani Billboard Woman of the Year, ikiwa ni mara ya pili ndani ya miaka 4. Ndani ya tukio hilo katika jiji la wasulala la New York, ambapo malkia wa soul Aretha Franklin aliimba wimbo wa Birthday. Ni siku yake nzuri.
Shake, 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 shake. Shake it up, shake it up.
Shukran kwa kuangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili. Sasa angalia music video mpya kabisa. Mimi ni Idi Ligongo, tukutane tena wiki ijayo.